Jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Alianza kupiga makofi, Bwana akakupe sawa sawa na hitaji wa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulipita kidogo kwenye nguvu ya nini? Kulinda. Leo kwa sababu ni siku ya kuzaliwa, tutaingia kidogo kwenye nguvu ya kuzaa. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 9, tulikuwa tuna maombi ya siku 7 ya online na tulikuwa tunamkaga saa 9. Tulikuwa tuna maombi ya saa 9 hapa madhabahuni mwezi wa 9, na tulikuwa tuna maombi ya saa 9 mpaka saa 10 kwa siku 7, na yale maombi yalikuwa yanaitwa push. Pray until something happens. Omba mpaka uone kitu kimefanya nini? Kimetokea. Kwa hiyo tunaposema kupush, maana unasukuma. Kuna kitu ambacho kipo, lakini ili kiweze kutokea lazima kuwe kuna nguvu ya kusababisha iko kitu kitokee. Sio kwamba iko kitu hakipo. Iko kitu kipo tayari, lakini inahitajika nguvu ili kiweze kufanya nini? Kusogea ama kiweze kutokea. Hii speaker ilipokaa pale ina uwezo wa kufika na kukaa kule mwisho nyuma, lakini haitakubali kulisikiliza neno lako ili iweze kwenda kule nyuma. Kuna nguvu inahitajika itokee ndani yako iweze kusukuma hii speaker iweze kwenda wapi? Iweze kwenda kule nyuma. Kwa hiyo nguvu inategemea na uwezo ambao uko ndani yako kutokana na kitu ambacho unatakiwa ukisukume. Kwa mfano nikimuita, natakiwa kumtaja ndo anatoka nje. Yule kaka Alpha, yule anaimbaga yule mdogo, si ndio? Inawezekana kusukuma hii speaker ikawa nini? Ni shida sana. Kwa sababu uwezo wake inawezekana ndani ni mdogo kuliko kitu anachotakiwa kusukuma. Ila nikimwambia kaka Dennis, simama kaka Dennis. Nikimwambia sukuma, itamchukua muda mchache sana kuweza kusukuma hii speaker ilipo iweze kwenda sehemu nyingine. Na hatutakuwa na maswali Dennis akisukuma hii speaker, kwa sababu moja kwa moja tutajua kwa umbile lake hii nguvu iko wapi? Iko ndani yake. Lakini Dennis huyu tukianza kuona speaker hawezi kusukuma, tutaanza kukuwa na doubt kwamba huyu mtu ana nini? Ana shida. Lakini Alpha yule yule mdogo, tukianza kuona speaker hii haisukumi, anaweka tu kidole kimoja hivi afu anaivuta tu hivi, kila mtu atageuka. Anasema kuna kitu kwa Alpha kipo ambacho sio cha nini? Cha kawaida. Na tension nzima itabadilika kwa sababu tutakuwa tunapima kwa uwezo wa Alpha alivyo. Hemu Alpha njoo mwanangu. Hivi naweza nikaongea kule anaweza akasukuma kweli? Tunamwona Alpha, si ndio? Hem, kashike kwa kidole bwana. Yep. Hawezi, si ndio? Kwa hiyo uwezo wake ni mdogo kuweza kusababisha hiki kitu kifanye nini? Kiweze kusogea. Nenda kakae. Lakini tukianza kumuona Alpha ana uwezo sio tu wa kusukuma, ana uwezo wa kukishika, ni kama ameshika karatasi anavuta. Ndani yetu tutajua kabisa kuna supernatural, kuna nguvu ya ziada iko ndani ya Alpha ambayo haionekani kwa macho yetu, haionekani kwa kupima kwa akili yetu, inafanya kazi ndani yake. Ndio maana ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa ingawa yeye ni nani? Ni mdogo. Leo ninaposema nguvu ya kuzaa, sizungumzii nguvu ya kawaida ambayo wanadamu wanayo, tusingekaa mahali hapa.
Leo ninazungumzia supernatural ability, uwezo wa kiroho ambao utakuwa ukitembea nao kwenye mwaka unaofuata. Watu wakikuona watasema huyu sio yeye, kuna kitu cha ziada ambacho kiko ndani yake kinachosababisha haya matokeo yaweze kutokea. Kwa sababu wana historia na wewe ya miaka mingi, nguvu yako wanaijua, uwezo wako wanaujua, mambo yako wanayajua. Lakini watakapoanza kuona ndani ya miezi 6 unaanza kumiliki apartments, kitu ambacho umekaa nacho miaka 30 hakijawahi kutokea. Ndani ya muda mfupi unaanza kuwa na biashara zenye mitaji mikubwa. Ndani ya muda mfupi umeweza kusoma na kupata vitu ambavyo wengine wamevitafuta kwa muda mrefu. Watu watasema huyu tunayemjua sisi sio yeye, kuna kitu cha ziada kiliingia ndani yake. Hiyo ndio nguvu ambayo leo ninaizungumzia, nguvu ya kuzaa. Sio kwamba tuna uwezo wa kuzaa vitu, tuna uwezo wa kuzaa vitu, lakini nazungumzia supernatural ability. Nguvu nyingine ya ziada ambayo hauwezi ukaipima kwa matokeo ya macho ya damu na nyama. Nguvu ambayo imejificha ndani yako, ama nguvu haipo ndani yako, ila kwenye ibada hii ya leo, kwa sababu uko mahali hapa, hiyo nguvu aidha izalike ndani yako, ama ije ndani yako, ama ianze kufanya kazi ndani yako. Nilikuwa nasomaga historia ya Samsoni. Nilikuwa Samsoni najua na mabavu sana. Yaani ukiliona lijitu linafanya nini? Alafu kuna katuni walikuwa wanazichora chora. Kwa sababu Samson alikuwa anasema anapiga Wafilisti, anachukua taya ya punda anapiga Wafilisti 3000 anakufa. Yaani nilikuwa namjuaga Samson ni lijitu. Lakini kumbe kiuhalisia Samson kalikuwa kadogo. Yaani alikuwa ni mtu wa kawaida mdogo. Lakini walikuwa wanashangaa uwezo aliokuwa nao Samson. Alikuwa na uwezo. Unawajua mbweha? Anakamata mbweha na mbweha wanakaa, anawafunga vienge vya moto. Yaani alikuwa ni mtu mshari, lakini hakuwa na mijitu kubwa. Ila kulikuwa kuna uwezo wa Mungu, roho ya Mungu ikija juu yake, alafu ikashuka ndani yake, Samson anafanya vitu ambavyo yeye mwenyewe hawezi kufanya. Ninazungumzia hautahitaji kula sahani 3 za wali ili uwe mkubwa. Haitahitaji ule mbuzi ili uwe mkubwa. Ninachokizungumzia, utakuwa mkubwa ndani wakati nje bado kiumbile chako kile kile. Na inawezekana kwa sababu utazidisha sana mifungo, ukazidi kuwa mdogo zaidi. Lakini nguvu ya Mungu itakayokuwa ndani yako, ulimwengu wa roho ikifika kijijini kwenu, wakuu wanajua kuna mtu ameingia mahali hapa. Kama kuna wachawi ofisini, watasema kuna mchawi ameingia mahali hapa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna nguvu imezaliwa ndani yako. Kuna nguvu imezaliwa ndani yako. Sisi Reality Dodoma hatutasherehekea Christmas kama wengine wanavyosherehekea. Sisi tutasherehekea Christmas kwa sababu kuna kitu tunataka leo kizaliwe ndani yetu. Tukitoka kwenye ibada hii, tunaposema Yesu amezaliwa, wengine watasherehekea pilau. Sisi hatutalisherehekea pilau wala soda. Kwa sababu by the way ni kawaida kula pilau kila siku. Si ndio? Kuna mtu hajala pilau mwaka mzima hapa. Soda. Kwa hiyo it's not about the food and the drink. It's about the Holy Spirit to be born in us. Hadi kimombo kinashuka. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hakuna raha kama ukijua unatembea na nguvu ya Roho Mtakatifu. Yaani hakuna raha duniani ukijua kwamba nina nguvu ya Roho Mtakatifu. Tulikuwa tuna maombi yale ya siku 12 ya mnyororo. Ombi moja hapo tulikuwa tunasema tunalifungua ili nini? Anga la Dodoma, haswa hapa Reality. Tunalifungua ili anga liweze kututii. Tunautoa ufalme uliokuwepo kuweka ufalme wa Mungu mahali hapa.
We have assurance kwamba anga limefunguka kwa ajili yetu. We have assurance the Holy Spirit is here. Tuna uhakika Mungu na nguvu zake ziko mahali hapa. Leo tunajua zipo, lakini zikae na kuzaliwa ndani yako. Mwambie mwenzako, mshike mwenzako mkono. Mwambie leo nguvu ya Mungu itazaliwa ndani yako. Nipe muda kidogo, usinidisturb. Are we in agreement? Fungua na mimi kitabu cha Luka mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 26. Nitasoma mstari mmoja mmoja, tutaendelea. Luka mlango wa kwanza mstari wa 26. Karibu.
Luka mlango wa kwanza mstari wa 26. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti,
Twende 27.
kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mwezi wa sita. Ilipofika mwezi wa sita. Sasa kuna discussion kubwa sana ujue kwenye mwezi wa sita. Ni mwezi wa sita wa Elizabeth, ni mwezi wa sita wa kalenda ya miaka, ama ni mwezi wa sita upi? Kwa sababu tukisema mwezi wa sita Mariamu alitokewa, alafu akajazwa nguvu akapata mimba, miezi 9 mbele haiji mwezi wa 12. Si ni kweli? Unajua kuna watu tukianza kudiscuss hivyo wanasema sisi tunaenda kinyume sasa. Lakini kiuhalisia kabisa, si ndio? Kama ni mwezi wa sita, manake ni June. Miezi 9 mbele mtoto anatakiwa azaliwe mwezi wa ngapi? Wa tatu, eh? Si ndio, eh? Manake kiuhalisia kama tukifuatisha hiki Christmas au kukumbuka kwa Yesu kuzaliwa haitaki tufanye mwezi wa 12. Itakiwa tufanye mwezi wa tatu. Lakini je, hii inamaanisha ni miezi 6 kwa Elizabeth alipopata kuwa ni mjamzito? Kwa hiyo inawezekana ni miezi 6 lakini sio mwezi wa 6, ikawa ni miezi 6 kwa Elizabeth labda ni mwezi wa 3. Inawezekana pia, si ndio? Alafu tukiongeza miezi 9 ya Yesu inafika mwezi wa ngapi? Wa 12. Biblia haijaongea ni mwezi wa 6 upi, kwa sababu kipindi hiki Elizabeth, na jana tulisoma alikuwa ana ujauzito wa miezi 6. Kwa hiyo tuache hapo hapo, tusiingie huko. Biblia inasema malaika Gabriel, malaika wa taarifa, malaika anayeleta ujumbe, alitumwa na Mungu. Kwa hiyo kazi ya malaika ni kumtumikia Mungu, ni kukitumikia kiti cha enzi. Humuoni Mungu akimuomba malaika, ila Mungu anamtuma malaika. Nadhani sio mara kwanza kusema kwamba hatutakiwi kuwaomba malaika. Sio kama mnajua, eh? Tuna mamlaka kwa sababu sisi ni watoto tuliozaliwa ndani ya Kristo. Na Kristo anaketi alipoketi nani? Baba. Na tunaambiwa sisi ni warithi pamoja na nani? Na Kristo. Alipoketi Kristo ndipo na sisi tumefanya nini? Tumeketishwa. Juu ya Kristo hakuna mwingine, ila chini ya Kristo kuna malaika. Kwa hiyo malaika wako chini yetu kwa sababu tumeketishwa sehemu aliyoketishwa nani? Kristo. Kwa hiyo siku zote una uwezo wa kumwambia malaika ninakutuma, na akatii neno lako kama tu umeketi alipoketi nani? Kristo.
Sasa wewe umeketi alipokaa babu yako, unataka kumtuma malaika, malaika afanye. Biblia inasema tumeketishwa juu sana, juu ya falme zote, juu ya sultani zote, juu ya mamlaka yote. Kwa hiyo ukiona ndani yako umeketi sehemu ambapo Yesu ameketi, mtume malaika yote anafanya. Mtume malaika anataka uende ukanitengenezee njia, ataenda atatengeneza njia. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Abraham alipomtuma mtumwa wake kwa ajili ya kwenda kumtafutia Isaka mtoto wake nani? Rebeka. Alisema na malaika wangu atakutangulia. Kabla hujafika malaika wangu atakuwa ameshafika. Imagine Abraham hakuwepo agano hili jipya. Alikuwepo miaka elfu na elfu iliyopita, lakini alikuwa anajua namna ya kutembea na malaika. Leo kuna watoto wanaosema, watu wanaosema wao ni Wakristo na wamezaliwa mara ya pili, lakini hawajui mamlaka ambayo iko ndani yako. Ndani yao. Leo ukitoka hapa jua kabisa malaika wapo kuisikia sauti yako. Unachokisema wako tayari kukifanya nini? Kutekeleza. Na mwaka 2024 tutatembea na wingi wa malaika usiokuwa na mfano. Yaani tutatembea nao wengi. Sitaki kuingia huko lakini navutwa. Idadi ya malaika duniani ni kubwa kuliko idadi ya watu. Nenda kasome Ufunuo kuanzia mlango wa 4 wa 5 kuendelea. Inasema hivi, na idadi ya malaika walikuwa wakiimba ni elfu mara elfu mara elfu mara elfu. It's more than 3,000 billions. Kuna malaika maelfu na maelfu. Yaani mtu mmoja, nilikuwa nafanya mahesabu, mtu mmoja ana malaika sio chini ya 14,000 kwa mtu mmoja. Sasa wewe hata malaika mmoja huna uhakika. Mungu akakusaidia kutambua wingi wa malaika ambao unao. Ila huwezi kujua wa malaika kama umeketi alipoketi mjomba wako. Inatakiwa ufanye juhudi uketi alipoketi nani? Kristo, ili waweze kukutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareth. God is so much concerned about location. Mungu akumwambia nenda katika kijiji cha Swaswa kilichopo katika mkoa wa Dodoma. Maana yake yeyote ambaye yuko hapa duniani kuna taarifa zake za eneo husika zimesajiliwa mbinguni. Ndio maana katika vitu ambavyo unatakiwa umuombe Mungu, Mungu akupe location yako ambayo imekuwa imesajiliwa wapi? Mbinguni. Kwenye location yako ndipo ambapo kuna baraka zako na neema zako. Inawezekana location yako ni katika hiyo ofisi, lakini wewe sasa hivi uko kwenye biashara. Kwa hiyo unakuta Mungu anakuita, lakini anapokuita kwenye eneo lako hakukuti upo kwenye eneo lako, anakukuta upo katika eneo lingine. Malaika anapokuja na package ya ujumbe wako, anafika mpaka pale, anamtafuta Alfa yuko wapi? Hamuoni Alfa kwenye eneo anatakiwa kukaa. Swala sio Mungu, swala ni wewe ulishindwa kulitambua eneo lako ambalo ulitakiwa kukaa. Na hili eneo lilikuwa tayari registered, kwa sababu walisema watamuita Yesu wa nani? Wa Nazareth. Kwa hiyo haikuwa ni mistake kwa Mariam kukaa Nazareth. Tayari miaka na miaka walitabiri naye ataitwa Yesu Mnazarayo tena. Maana yake Nazareth katika ulimwengu wa roho inajua kwamba kuna Yesu mahali hapa ataitwa, atatokea hapa asili yake. Ndio maana ngoja niwaambie wanangu, wewe ulipo sio kwamba umejichagulia. Ulimwengu wa roho umekuchagulia kukaa hapo ulipo. Na aidha ni Mungu amechagua ama shetani amekuchagulia eneo ukae. Amekuondoa kwenye eneo sahihi, amekuleta kwenye eneo ambalo sio sahihi.
Yaani hujajichagulia. Unasemaga nililala nikaota. Hakuna. Kama sio ndoto ya Mungu, ilikuwa ni ndoto ya shetani kukupeleka eneo ambalo sio sahihi. Na kwenye eneo lako ndipo kwenye baraka zako. Baraka haziendi nje ya eneo la mtu husika. Ndio maana Yesu Mungu alimwambia hivi, nchi hii nimekupa. Anamwambia toka, anamwambia Abraham, toka kwa ndugu zako, toka kwa wazee wako, toka kwa wazazi wako, nenda mpaka nchi ya Kanani. Na alipofika alimwambia hivi, sikiliza, hii nchi nimekupa wewe na uzao wako. Kwa alishindwa kumpa alipokuwa kwao Uru ya Kaldayo. Mungu alizikusudia baraka za Abraham zisiwepo kwenye location nyingine, ila tu Canaan ndipo ambapo location zake na baraka zake zipo. Ninaamini yeyote anayesikiza hapa ambaye yuko Dodoma, Dodoma ndio sehemu ambapo baraka zako zipo. Kama unaamini, mumpigie Bwana Yesu makofi. Unajua inawezekana ulilalamika kuletwa Dodoma by mistake, lakini ndipo Mungu alipokusudia mafanikio yako yatokee hapa. Na kama baraka zako haziko hapa, mwambie Mungu, kwenye location uliyokusudia nipate baraka zangu, nichomoe, nipeleke. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nenda katika mji wa Galilaya, kitongoji kinaitwa Nazareti. Ukifika hapo kuna kitu kitatokea. Kuna mwanawali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina la bikira huyo ni Mariam. Anazidi kumpa taarifa, anamwambia ukifika Nazareti kuna mayusufu wengi, lakini mtafute mtu ambaye ana undugu na Daudi. Ndio maana wapendwa, ukiona umeota ndoto, hiyo ndoto haikuja bahati mbaya kwako. Ukiona umeona maono, sio kwamba mbingu imekosea. Wewe ndio uliye kusudiwa upate hiyo taarifa. Anamwambia ukifika kwa huyo Yusufu, achana na Yusufu. Ila Yusufu ana mchumba anaitwa Mariam. Alafu huyo mchumba ni bikira, bado hamjui mwanaume. Ukifika kwake, hii message ninayokupa ndiyo message yake. Sasa ikitokea details ziko sahihi, lakini siku malaika anakwenda ndio siku Mariam amemwacha Yusufu, nini kitatokea? Kosa litakuwa la Mungu ama la Mariam? Ili muujiza uweze kutokea, inatakiwa Mariam aweze kucomply vigezo vyote ambavyo Mungu anavitaka. Kigezo cha kwanza, lazima awepo Nazareti. Kigezo cha pili, lazima awe na mchumba anaitwa nani? Yusufu. Haijalishi Yusufu ni mlevi, haijalishi Yusufu ni kibaka, haijalishi Yusufu ni masikini, haijalishi Yusufu ni tajiri. Unachotakiwa uwe umeposwa na Yusufu ili hii message iweze kukufikia. Na huyo Yusufu sio tu Yusufu wa kila Yusufu. Yusufu anayezungumziwa lazima awe na undugu na Daudi. Ndio maana nasemaga ndoa, hakunaga kitu ambacho Mungu yuko serious nacho kama ndoa. Kwa hiyo muujiza ili utokee ni lazima vitu vyote ambavyo Mungu anataka vikamilike kwanza. Kikipungua hata kimoja, muujiza hauwezi kutokea kwako. Na wengi tuna miss encounter na Mungu, sio kwa sababu Mungu hajataka kututembelea, ila hatujakaa kwenye vigezo vya Mungu.
Ili Mungu aachilie baraka zake, Mungu aachilie breakthrough yake, alitakiwa akukute uko Dodoma, uko reality, kwenye ibada ya Christmas. Ndipo ambapo muujiza wako siku hiyo unaachiliwa. Lakini kilichokuwa kibaya, wakati jana umelala, kuna wageni wanakuja saa 4 saa ya ibada. Kwa hiyo adui anajua nini kinaenda kutokea kwenye ibada ukiweza kunini? Kufika. Anachokifanya, ana interact kwenye akili yako kwa kuleta vitu vingine. Akileta hiko kitu, ni rahisi wewe ukaacha kufanya, kukaa kwenye plani ya Mungu, ukakaa kwenye plani yako. Ukikaa kwenye plani yako, muujiza hautokei. Itahitajika tena cycle irudi tena kukuangalia utakaa kwenye mstari wa Mungu. Ngoja nikwambie, ndio maana nikitaka kujua Mungu yuko serious. Yusufu alipotaka kumkimbia nani? Mariam. Mungu alimtokea akamwambia, Yusufu usilete masiala. Wewe. Hivi unajua mbingu tumekuwa serious kiasi gani na mahusiano yenu? Alafu wewe unataka kuchomoka kwenye nini? Kwenye hivi Biblia ikija kuandikwa tutasema Yesu baba yake ni nani? Tutaconnect vipi kitu ambacho kilitabiriwa na manabii kwamba katika ukoo wa Daudi atazaliwa Mesaya, wakati wewe umemwacha nani? Mariam. Yaani wewe hata kama anakununia mwaka mzima huyu mama, itabidi ukae naye tu ili mbingu tuweze kukamilisha unabii ulioachiliwa miaka elfu mia, sio elfu ngapi? Elfu na elfu na manabii. Kwa hiyo it's not about you ananipenda, hanipendi, ananinunia, aninunia. It's about the divine connection between you two. Sio kama naeleweka. Yaani inawezekana Yusufu alipata shida sana kwa marafiki zake. Ambaye wewe, yani wewe jamaa ni mjinga. Yaani mwanamke anapata ujauzito wa kwako. Unajua wanaume tukikaga kuna maneno tunapampiana eh? Hebu achana nayo wewe. Yaani inawezekana kwenye kijiwe chake cha kahawa, Alichokuwa anaendaga huko cha kunini alikuwa na randa eh? Unaweza ukajua kwenye vijiwe vya seremala kuna watu wangapi wanakuja. Afu ambia wewe, ile mimba ya kwako sio ya kwako. Jamaa anasema hiyo mimba sio ya kwangu ile. Sasa wa nini huyu? Ni rahisi sana ukachukua maamuzi ya kibinadamu kwa sababu umeona kwa jicho la kibinadamu. Lakini mbinguni Mungu anajua kinachoendelea. Ndio maana ukiweza kukaa katika jicho la Mungu, hutapata na wanadamu shida. Utamwona mwanadamu anakosea, hautamjaji. Unajua kabisa huyu kama yuko kwenye mpango wa Mungu, mwacheni, ni swala la muda tu, atarudi. Kuna watu utakuwa ukiwaona unawasaidia kiroho, huwasaidii kimwili. Kwa sababu unajua kwenye mpango wa Mungu hawako mbali na Mungu. Mungu atawarudisha tu. Yaani Mungu atawarudisha tu. Biblia inasema hivi. Mstari 28, akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Mstari 29 anasema, naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Sikiza. Ukisoma mstari wa 29, naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake. Mariamu akufadhaika kwa ajili ya taarifa. Mariamu alifadhaika kwa sababu ya neno la neema. Wakati malaika anamtokea, hakumpa detail yoyote kwanza. Aliificha. Alichokuja alimwambia hivi, salamu uliyepewa neema. Nilikuwa nasoma Nikamwaza Gabriel. Alijuaje neema iko kwa Mariam? Neema ni favor ya Mungu. Ukitaka kumjua mtu ana neema na mtu hana neema, ni mtu ambaye unafanya naye kitu hicho hicho unachokifanya wewe, ila yeye kinasogea kwa urahisi, kwako hakisogei kwa urahisi. Ama upo sehemu na watu, wewe vinakimbia kwa haraka, kwao havikimbii kwa haraka. Jua kwenye hilo eneo kuna favor ya Mungu iko juu yako kwenye kile unachokifanya na wenzako, na kwa wenzako hiyo favor haipo. Sikiliza, Gabriel huyu huyu ndiye alimtokea Zakaria, lakini umuone akimwambia Elizabeth, umepata neema kuliko wanawake wote. Ni kwa sababu gani? Alichokipeleka kwa Zakaria ni kufungua tu tumbo, akapata nini? Mtoto. Lakini kwa Mariam sio swala la kufungua tumbo, kwa sababu Mariam sio tasa. Ila kitu kinachokuja kufanyika kwa Mariam hakiwezi kufanyika kama hauna neema. Biblia ya Kiingereza imesema hivi. Biblia ya Kiingereza imesema uliyepewa neema Bwana yupo pamoja naye. Biblia ya Kiingereza imeongea vizuri sana. Thou that art highly favored. Unajua maana yake nini? Wewe uliyependelewa sana kuliko wanawake wote. Yaani Gabriel anaiangalia kitu kinachotakiwa kutokea kwa Mariam, alafu anamwangalia Mariam, anaona ni vitu viwili visivyoendana. Alafu Mariam hana taarifa kwamba yuko favored na Mungu. Kwa sababu Mariam bado kama kuuza vitumbua, anauza vitumbua kama wenzake. Kama kupiga story, Mariam anapiga story kama wengine. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, malaika anamwangalia Mariam mpaka yeye mwenyewe anaogopa. Anasema, Mariam, unajijua favor ambayo iko kwa Mungu juu yako? Unajua namna Mungu anavyokupenda kuliko watu wote duniani? Hivi unajua nafasi ambayo upo kwenye moyo wa Mungu kiasi gani? Alafu bado unauza vitumbua kama watu wengine, unapiga story kama watu wengine. Alipofika kwa Mariam akasema, kama sio neema ya Mungu, hizi taarifa hupaswi kuzipokea. Kwa sababu kuna watakatifu wengi ambao wanamtafuta Mungu lakini hawana favor mbele za Mungu. Kuna watu wengi wanafunga na kuomba lakini hii neema haijawashukia, hii favor hawana. Ndio maana Biblia inasema tunaokolewa kwa nini? Kwa neema. Kwa sababu kiukawaida hatupaswi, ila ni upendeleo tu tumepewa. Tuna favor tunazipata sio kwa sababu tumemtenda Mungu sana vizuri, ila tu Mungu ameamua kukupa. Ndio maana unachokipata usijisifie ni akili zako ama nini, ni nguvu zako. Siku Mungu akiondoa neema yako, ulivyovipata vyote vinapotea. Na siku ikitokea ukashindwa kutambua kwamba hii ni neema tu inayofanya kazi ndani yangu, kiburi kikaanza kuinuka ndani yako, Mungu anachokifanya anakaa pembeni, neema yake inaondoka, akili zako zinaanza kufanya kazi. Na matokeo hayajifichi. Matokeo ya neema yanaonekana na matokeo ya nguvu zako yanaonekana. Wapendwa, mwaka 2024 omba kutembea na neema ya Mungu. Omba kutembea na favor ya Mungu. Sikiza, favor ya Mungu haiangalii unachokipata. Favor ya Mungu inaangalia utakachoweza kukimaintain. Hii neema ndio ambayo ilimtofautisha Mariam na mabikira wote katika nchi nzima ya Israeli.
Hakuna kingine ambacho kilimtofautisha na nani? Mariam. Ni neema tu. Ngoja niwaulize. Hivi kweli nchi nzima kwa kuna bikira mmoja tu? Ngoja. Hivi tuongee ukweli. Yusufu kwa hiyo maisha yake yote alideti mwanamke mmoja tu? Ngoja niwaambie. Kwa Daudi hakuna mtu mwingine zaidi ya Yusufu. Wako? Manake inawezekana labda asingetokea kuandikwa Mariam, akaandikwa Esther. Lakini hawa wawili kila mmoja kuna namna alicheza mchezo wake, alafu akaweza kuendana na neno ambalo liliachiliwa miaka elfu na elfu nyuma. Kitu cha kwanza walisema katika ukoo wa Daudi, si ndio? Kwa hiyo inawezekana katika ukoo wa Daudi kuna Yusufu, kuna Josefu. Yusufu na Josefu mmoja. Kuna Yusufu, kuna Dennis, alafu kuna Alpha. Naomba na majina yote matatu tofauti mpo. Naomba Josefu, Dennis, Alpha. Nakuombeni. Kuna kitu. Kaeni tu mniangalie mimi. Huyu ndio Yosefu wa Mariam, si ndio? Na huyu ni Dennis wa Asteria. Huyu ni Alpha wa Sia, si ndio? Hawa wote wapo katika ukoo wa nani? Wa Daudi. Kwa hiyo wote wana qualify Yesu kuzaliwa katikati yao kuwa baba wa Yesu. Si ndio? Sasa mfano wa wanawake ni mgumu, lakini mnisamee. Nakuomba na mke wangu na kumudu. Hamwezi kumtania mama mchungaji. Kaa hapo katikati kwa Dennis hapo. Au nimtaja Asteria? Si nikutaja Asteria, njoo basi. Afu weka kwa Joseph huku mwisho. Afu ni Mariam pia. Hey, wow. Niko prophetical eh? Sasa neno lilisema hivi, katika nyumba ya Daudi atatokea mfalme, naye atawaokoa wanadamu na nini? Na dhambi zao. Si ndio? Kwa hiyo kwa Daudi vizazi na vizazi vimepita, hawa wote ni ukoo wa Daudi. Josefu ni ukoo wa Daudi, Dennis ni ukoo wa Daudi, Alpha ni ukoo wa Daudi. Lakini Biblia iliendelea mbele ikasema hivi, kwa bikira ndiye Yesu anatakiwa afanye nini? Azaliwe. Kwa nani? Asiyemjua mume. Kwa hiyo hata kama utakuwa ni bikira, lakini ikitokea haujadeti mmojawapo wa nani? Wa Daudi, Yesu afanye nini? Azaliwe. Kwa hiyo swala sio kuwa mabikira. Swala je, ubikira wenu ulideti mtu anayetoka kwa nani? Kwa Daudi. Kwa hiyo hao wanaweza wakajitunza vizuri sana, lakini wakaenda kwa kiogo. Kosa halitakuwa kwao. Kosa walishindwa kuijua siri katika ulimwengu wa roho ili waweze kumbeba Yesu kwenye matumbo yao. Kwa hiyo mistake sio Mungu. Mungu alishaliachilia neno lake. Inatakiwa hawa walitafute neno la Mungu, wakae kwenye kusudi la Mungu ili Yesu afanye nini? Azaliwe. Na katika mtihani ambao walitakiwa wampe Mungu, hawa wote watakiwa wajitunze wawe mabikira, alafu wote wakadeti kutoka kwenye ukoo wa Daudi. Manake Mungu angesema sasa hapa hawa ni mabikira, na ni kweli wote wamefanya nini? Wameenda upande wa Daudi. Nani atakayechaguliwa kumbeba nani? Yesu. Maana katika ulimwengu wa roho Mungu aliangalia kwa kina Daudi wote, hakumuona hata mmoja aliyedeti bikira. Si kama naeleweka hii. Alionekana Josefu peke yake ndiye amedeti nani? Mariamu. Hawa wengine wote hawa walitoka kwa Josefu. Sasa sitaki kuongea. Hii ni ngumu. Ngoja, wewe unaicheka umeelewa nini?
Wewe ulicheka umeelewa nini? Sasa kwa sifike. Na wanangu natoa mfano. Mmeniruhusu? Au Esther ukae kwa sema, Seka sema Maria. Uko sawa? Hawa walitoka kweli kwa nani? Kwa Daudi. Lakini walipofika kwa wanawake hawakuwakuta wako nini? Mabikira. Kwa hiyo sifa ikafanya nini? Ikakosekana. Ama hawa ni mabikira, lakini hawakuwadeti nani? Watu wanatoka mbali ya Daudi walienda kuwafuata kina Kiogo. Kwa hiyo wamepoteza. Kwa hiyo kumbe Mungu amefungwa kwenye neno lake ili kitu kiweze kuzaliwa. Sasa Josefu mshike Mariamu. Ndio majina yao jamani. Mshike Mariamu. Hawa kwa sababu huyu ni bikira, huyu ni Josefu, lazima Yesu afanye nini? Azaliwe. Sio miujiza, ni principle ya nani? Ya Mungu. Vitu vingi havitokei kwetu kwa sababu ya miujiza. Ili viweze kutokea, tukae katika principle ya Mungu. Sasa Denzi akaja akamchukua Stella, chukua. Kwa nini Yesu azaliwi? Ngoja. Kwa nini Yesu azaliwi? Hawakuwa katika kusudi la Mungu, lakini wamefunga ndoa, si ndio? Haya, mchukue mke wako. Alfa na Sia, shika mikono. Kwa nini Yesu hakuzaliwa katikati yao? Lakini wameoana, hawajaoana? Nendeni mkakae. Hawa wako ndani ya kusudi la nani? Yesu atazaliwa kwao, hatuzaliwa. Nendeni mkakae. Kumbe hatuzai ama havitokei sio kwa sababu Mungu hajataka vitokee. Havitokei kwa sababu hatujakaa katika principle ya Mungu. Mungu alisema hivi, nitabariki kazi za mikono ya. That is a principle. Sio blessing. Hiyo ni nini? Principle. Baraka ni matokeo kama utafuata principle ya nani? Ya Mungu. Sasa wewe hufanyi kazi za mikono, unataka baraka zitokee wakati hufanyi nini? Kazi. Ni kitu ambacho Mungu hawezi kujicontradict na nini? Neno lake. Yaani unawezekana ukawa Joseph kwa maana umeokoka kabisa na umejazwa na nini? Na Roho. Lakini principle inasema hivi, hata kama umeokoka umejazwa na Roho, nenda kalima hata bustani ya mchicha. Mchicha utakusababisha uwe tajiri. Wewe hulimi nini? Mchicha. Nenda kawe hata fundi baiskeli, kwa sababu Mungu anachokitafuta, anamtafuta Mariamu bikira ili Yesu azaliwe ndani yako. Ukishindwa nenda kawe hata nini? Shushain. Weka pale Capital City Mall pale, sawa? Weka kibanda chako kile kama Mlimani City. Piga viatu. Kuna siku waziri atataka kuwahi kwenye mkutano, amesahau viatu vyake. Atapita pale. Atasema, "Hey, simama simama. Hem ni blush hapa." Wakati una blush kuna kitu Mungu atamsemesha ndani yake. Atamwambia huyu anatakiwa atoke hapa. Ana moyo mzuri, cheka anavyokusalimia. Kuna kitu kitajengeka. Mungu atamsemesha kwa sababu wewe umechukua principle ya Mungu ya kuishughulisha mikono yako. It's not about the miracle. Miracles zinatokea kwa watu ambao walishindwa kukaa kwenye principle za kimungu. As miracle ikitokea itokee, lakini hatutaki kusubiria miracle. Tunafanya principle za Mungu. Anitafutaye ataniona, abishaye atafunguliwa. Vitu hivi havitokei bali kwa kufunga na kuomba. It's a principle. Tufunge tunapoambiwa tufanye nini? Tufunge ili tupate nguvu za Mungu. Tufanye kazi tunapotakiwa tufanye nini? Tufanye kazi ili tufanye nini? Tubarikiwe. Mwaka 2024 hatutaomba tu. Tutaomba, tutafanya kazi. Hatutaomba tu, tutafunga. Hatutafunga tu, tutabisha. Hatutabisha tu, tutagonga.
Ili vitokee rohoni na vitokee mwilini. Hatutafanya mistake ya hawa mabikira wakashindwa kuangalia kina Daudi kwa sababu ni maskini, wakashindwa kuwafuata kina Daudi kwa sababu hawaeleweki, ila walione kusudi la Mungu ndani yao hata kama sasa hivi hawaeleweki. Kwa mabinti zangu ninawaombea, msimfuate mwanaume kwa sababu ya muonekano wake, kwa sababu ya vitu ambavyo anavyo, ila ukalione kusudi la Mungu ndani yake wakati wengine wote hawajaliona. Hapo ndipo tutakasema utakuwa alfa unayevuta spika kwa kidole. Watasema huyu alimjuaje huyu jamaa atakuja kuwa waziri mkuu? Huyu alimjuaje huyu jamaa atakuja kuwa rais? Kumbe wewe ulimuona mbali ya Daudi ndani ya nani? Ya Yusufu. Yusufu akiwa ni fundi randa, hukusema vumbi lake linaniletea mafua. Mnajua mafundi randa wanakuwa na vumbi mpaka macho tu ndio yanayoonekana hivi. Afu bado Mariam anasema huyu jamaa simuachi. Afu siku kuna jamaa ana range anakuja nalo pale. Ana kila aina maisha mazuri, range na muziki mkubwa. Ana macheni macheni hivi. Jamaa, afu anatembea hivi, ana suti. Lakini akishuka kwa Mariam, Mariam anasema ndugu yangu, wewe sio mbali ya Daudi. Gari lako lipotelee mbali, cheni zako zipotelee mbali, kila kitu chako kipotelee mbali. Ninalitafuta kusudi, ninamtafuta mbali ya Daudi. Mungu akakuonyeshe ambaye ana connection na mbingu. Yaani usitumie nguvu. Mungu akakuonyeshe mtu aliye sahihi. Ili kitu chako kizaliwe sio kwa miujiza. Kizaliwe kwa sababu umekaa katika principle ya Mungu. Aombaye atapewa. Omba tuone Mungu kama fanya nini. Linaingia. Au nipunguze spidi zaidi? Au niongeze zaidi? Tuendelee mbele kidogo. Mstari 31. Mahali hapa ni pazuri kama nini, e Mungu wangu, uwepo wako funika. 31 anasemaje?
Mstari 31. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Anasema hivi, tazama. Mistari ya juu Mungu alimwambia nini malaika? Details za malaika zilikuwa ni nini? Hilo ni neno la malaika. Mungu alimwambia nini malaika?
Mstari wa 26 na 27. Nasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Sikiza, hizo ndio details za Mungu alizomwambia nani? Malaika. Ukiishia kwa hapo bado hujajua neno la Mungu juu ya nani? Ya Mariamu. Neno la Mungu kwa malaika linasema hivi, nenda katika huu mji. Alipofika malaika kwa Mariam hakuanza kumwambia hapa ndio Galilaya, wewe ndio Mariamu, wewe ndio mchumba wa nani? Wa Yusufu, au wewe ni wa Alfa. Yani malaika alikuwa ana uhakika ninayeongea naye yeye ndio yeye. Hakukuwa na wasiwasi kwamba hizi taarifa nimempa kurusumu, sio nani? Sio Mariamu.
Taarifa hizi ni za Mariamu, lakini sio wa Yusufu, wa nani? Wa Sele. Alikuwa na uhakika, sina haja ya kutaka taarifa ya mwanadamu kwangu. Mimi mtu wa rohoni nina uwezo wa kukiona kilichopo ndani yako kabla sijaongea. Ndicho sahihi nikupe ama sicho sahihi nisikupe. Yeyote anaulizia details zako, yeyote anaulizia details zako ndio akwambie huyo bado hajakaa rohoni. Naomba nirudie tena. Yeyote anayetaka kuthibitisha kitu chake kwako kwamba ni cha kimungu, anakuulizia details zako, that is not God. Mungu akija kwako, akimtuma, akinituma mimi kwako, nitakwambia details zote za kwako. Ni kwa sababu gani? Ninajua ni hakika nilichokiambia ni cha kwako. Lakini nikianza kudadisi kwako ili ni justify ninachokiwaza, that is not God. Kuna siku nilikuwa naangalia nabii mmoja hadi nikazima TV. Nijisikia aibu mimi. Ninaona una watoto watatu. Yo, mimi sina watoto watatu. Na watoto wawili. Ni wawili, mmoja yuko rohoni. Baba, una haja ya kulazimisha? Kama una iko karama, acha. Mwombe tu Mungu akubariki, ombea, hatuchekwi. Ninaona una mume. Nasema mimi sina mume. Hauna mume? Basi uko njiani. Gabriel alipoenda kwa Mariam, humsikia akimuuliza aliyoambiwa na Mungu. Aliyasema straight na hakuyaongea yale, aliongea ujumbe wa mtu sahihi. Mtu sahihi. Wapendwa, kama Mungu amekusemesha neno langu kwako, njoo uniambie, usiweke, usilipindishe. Hata kama hujui details zangu, wewe niambie moja kwa moja, Mungu ameniambia 1 2 3. Ndio maana mimi Mungu akinipa neno nitakwambia. Nikimaliza wewe utaenda kulinini? Kulijaji mwenyewe. Nimekamilisha vya kwangu. Kwa sababu siku zote mazingira yanapingana na roho. Ukitaka ufanye kitu cha roho mpaka upate justification ya mazingira, mazingira yatakudiscourage. Hautafanya. Mungu anakuambia andika barua ku resign, wewe hutaki ku resign. Kwa sababu Januari inakuja, watoto wanataka nini? Ada. Kumbe Mungu wakati una resign, kesho kuna muujiza ameuandaa kwa ajili yako. Lakini hakuonyeshi muujiza, anataka utii nini? Kwanza sauti yake. Kuna mtumishi mmoja akasema Mungu amenisemesha niwe mtumishi wake, lakini nataka kwanza niweke biashara zangu zikae sawa. Biashara zangu zikishakaa sawa ndipo nitaenda kumtumikia nani? Mungu. Akasema that is not God. Yaani Mungu anashindwa kukusupport wewe mpaka biashara zako zisimame ndio uje kumtumikia. That is not God, that is devil. Huyo sio Mungu. Mungu humuinua mtu kutoka kwenye nini? Mavumbi. Anakutafuta ukiwa huna kitu. Anakutafuta ukiwa umefilisika. Anakutafuta ukiwa unatukanwa. Anakutafuta ukiwa unanuka. Ndipo anapokutafuta, alafu yeye anaanza kukupaka mafuta uje kuwa mfalme. Ukianza kuona unatengeneza mazingira yako kumsaidia Mungu, that is not God, that is you. Hiyo ni akili yako, sio Mungu. Mungu hahitaji hata chembe moja ya msaada wa mwanadamu, kwa sababu upumbavu wake ndio hekima ya nani? Ataitumiaje hekima yako kumsaidia yeye? Anasema hivi, alipofika kuna maneno mawili akamwambia. Neno la kwanza akalisema, utachukua mimba. Alafu neno la pili akamwambia utazaa. Anamwambia nina mambo mawili tu Mariam, kwa sababu ya hii neema ambayo iko juu yako. Neema ina uwezo wa kuvuta kitu ambacho kiko rohoni kije kutokea mwilini. Ni kwa sababu ya hii grace Ni kwa sababu ya hii favor ya Mungu. Chochote unachokitaka utakipata. Ndio maana Gabriel alimwangalia Mariamu akasema umebarikiwa kuliko wanawake wote Mariam. Kwa sababu kuna kitu kinachoenda kutokea kwako hakijawahi kutokea kwa mwanamke yoyote duniani na hakitakaa kutokea tena. Kwa sababu ya favor ya nani? Ya Mungu. Ni kwa sababu ya neema. Wapendwa, mwaka 2024 tujue namna ya kutembea na neema ya Mungu kuliko ambavyo tulikuwa tunaijua. Neema ya Mungu ina uwezo wa kuvuta nyumba kwenye ulimwengu wa roho. Unatakiwa uizae kwenye ulimwengu wa nini? Wa mwili. Neema ina uwezo wa kumvuta mume yuko Marekani. Sikiza, sio utakatifu wako, sio kusali kwako. Grace ambayo iko juu yako ina uwezo wa kuvuta chochote duniani unachokitaka kikaja ndani yako. Neema inaweza ikavuta aina yoyote ya biashara unayoitaka, kwa sababu neema biashara iko kwako. Sikiza, neema ya kuzaa Yesu iko kwa nani? Kwa Mariam. Kwa hiyo ana uwezo wa kuvuta Yesu kutoka rohoni aje kutokea wapi? Mwilini. Kwa njia gani? Hajui, lakini Yesu lazima azaliwe, kwa sababu grace itamvuta Yesu alipo. Mwaka 2024 ninaona neema ya kujenga inaangukia juu yako. Naona neema ya promotion inaanguka juu yako. Naona neema ya ndoa inaanguka juu yako. Naona neema ya watoto inaanguka juu yako. Naona neema ya kukimbia inaanguka juu yako. Kwa sababu ni neema ituwezeshayo. Akasema utachukua. Means kuchukua hupewi, si ndio? Ni kitu kiko? Yes, ameniambia mama. Ni kitu kipo tayari, kimeshatengenezwa kwenye ulimwengu wa roho. Malaika anamuona Mariamu anaenda anachukua. Sawa? Anapokichukua anakaa nacho, alafu anaingia kwenye mchakato wa kibinadamu wamuone huyo huyo huyo, alafu anazaa. Means utaiona biashara yako katika ulimwengu wa roho. Mungu atakufungua macho katika ndoto. Utaona unafungua aina fulani ya biashara ambayo Dodoma haipo. Ukiipata nenda kaichukue. Mwambie Baba nimeichukua. Ukiichukua usikae, anza kuifanyia nini? Kazi. Kuna miezi 9 kabla kitu hakijaanza kuleta matokeo. Anza kukiwekeza. Hiyo biashara nenda kachukue flame kwa imani. Kopa hela kwa imani. Anza kufanya kwa imani. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, watu wataanza kuona mimba ikikua. Watu wataanza kuona huyu jamaa ameanza katika 0, ila leo tunamwona yuko 5%. Watakuona unatoka 5%, watakuona umeingia 10%, watakuona umetoka 10%, ghafla uko 50%. Wao wako pale pale. Hawajui kwamba wewe ulienda rohoni ukachukua mimba yako na uko kwenye mchakato wao. Kumbe neema inaanza kukutofautisha, sio ulipoenda kuchukua. Neema inaanza kukutofautisha kwenye mchakato. Ndipo atakaposema huyu jamaa ana neema, kwa sababu ameanza biashara kama sisi. Lakini wanashindwa kuelewa, wao biashara zao walirithi, wewe biashara yako sio ya kurithi. Kwenu hakuna mtu anayefanya biashara. Biashara yako ulichukua rohoni. Biashara yako ilizaliwa rohoni. Kazi yako ilizaliwa rohoni. Ndoa yako ilizaliwa rohoni. Promotion yako ilizaliwa rohoni. Alafu ukaingia kwenye mchakato kama wao. Kwa sababu Mariam hakuzaa siku hiyo hiyo. Alikaa miezi 9 ili wanadamu waseme huyu ana mimba kama sisi, anafanya kama sisi, analea, anapata kichefuchefu kama sisi, anagubu kama sisi. Wanashindwa kuelewa mchakato wake. Asili ya mchakato wake sio asili ya mchakato wao. Asili ya mchakato wake, kuna sehemu malaika alimwambia njoo uchukue, njoo uchukue. Kuna sehemu anasema hivi, huna fedha ila njoo ununue. Ni wapi anasema hiyo? Anasema sio huna tena dhahabu lakini njoo uchukue. Anachokisema nini hivi? Kwamba katika ulimwengu wa roho vipo, huhitaji kulipa ili upewe. Unahitaji access ya kiroho ili uvishushe ndani yako. Anaendelea tena anasema hivi, Utachukua mimba na utazaa mtoto. Neno kuzaa means utazaa. Kuzaa ni lazima. Yaani malaika anampa assurance Mariam kwamba Yesu lazima azaliwe kwenye tumbo lako. Yesu lazima azaliwe kwenye tumbo lako. Atazaliwaje? Sio kwamba shetani hayupo, ila vita ya wewe na shetani tuachie sisi. Kwa sababu kimezaliwa rohoni, tutakilinda sisi wapi? Rohoni. Wewe angalia tu usije ukaendesha basikeli ukaanguka wakati una mimba miezi 9. Angalia usiendeshe gari miezi 9, chochote katokea ghafla kwa ala, ikasababisha chochote. Vingine vyote vya rohoni. Gabriel anamwambia hivi, kuna mwenzangu anaitwa Mikaeli, ni malaika wa vita. Hey, atailinda hii mimba isiharibike mpaka utakapo nini? Utakapozaa. Nguvu utakayoondoka nayo leo, utaactivate wale malaika, watalinda vitu vyako mpaka utazaa. Mpaka utazaa. Yaani kuzaa hiyo nyumba mwakani ni lazima. Kuzaa hiyo biashara ni lazima. Kuzaa hiyo ndoa ni lazima, kwa sababu ya nguvu ya leo utakayoondoka nayo. Sikiza, nifungulie Kutoka 23:26. Anasema hakutakuwa mwenye kuharibu mimba. Nitafutie. Nisomee. Kutoka 23, 26.
Biblia inasema kitabu cha Kutoka 23:26, hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Oh yes.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika kanisa hili hakuna atakayeharibu kazi yako.
Amen.
Hakuna atakayeharibu biashara yako.
Amen.
Hakuna atakayeharibu chochote cha kwako.
Amen.
Hakuna atakayeharibu kitu ambacho Mungu amekuachia. Hakuna atakayejaribu kuharibu kitu ambacho Mungu amekiachia kwenye maisha yako siku ya leo.
Amen.
Sikiza, Mungu anawaambia kuna assurance ninawaachia. Yeyote atakayejaribu kuharibu kitu ambacho nimekupa, vita itakuwa kwako wewe na yeye. Vita itakuwa kati yangu mimi na yeye. Mungu anawaambia katika nchi mwendayo kuna Wahiti, kuna Wahivi, kuna Wayebusi, kuna Waperezi. Hawa ndio wanaoharibu nini? Mimba. Hawa ni waharibifu. Hawa ni waharibifu kwenye maisha yako. Kuna nguvu za giza aina ya Wakanaani. Kazi yao ni kuharibu kitu ambacho Mungu amekupa. Sio kama naeleweka. Ndio maana jana nasema kuna nguvu ya kulinda na kuna nguvu ya kuzaa. Unaweza ukakipata lakini kisizaliwe. Mungu anasema hivi, mimi nitalinda. Yeyote Myebusi atakayesimama kinyume na wewe kuharibu kitu nilichokiweka ndani yako Mariam, anamrudisha anamwambia, nilishaapa, yeyote atakayeharibu kitu ambacho umekichukua rohoni, mimi nitashindana naye. Anamwambia kuna Wayebusi hawa. Yaani hawa Wayebusi hawana shida na wewe kulipata neno. Hawana shida na wewe kupata muujiza wako. Wana shida ya kuharibu muujiza wako usitokee. Ndio maana unaona umechumbiwa lakini huyu ni mchumba wa 4 au wa 5. Ni kwa sababu gani? Kupata kuchumbiwa haikuwa tatizo. Kulinda mchumba ili ndoa itokee, kuna Wayebusi waliinuka. Wakaanza kuyebusi yebusi. Wakaanza kumega. Wakaanza kumletea taarifa mbaya za kwako. Na taarifa zingine ni kweli ulifanya kipindi humjui Mungu. Kuna watu wana mafaili yako yakaanza kupita kwake. Wakaharibu uchumba wako, haujaingia kwenye ndoa. Ila leo kwa sababu uko hapa, kuna nguvu ya kulinda ndoa yako itokee mwaka 2024. Ukisoma mistari hapo chini, Mungu anasema hivi, wakijaribu kuja nitatuma mavu. Watafukuzwa. Unawajua mavu? Mavu ni aina kama ya nyuki, ila wana sumu mavu kuliko nyuki. Haret wanaitwa.
Wana sumu kali. Ngoja nikusomee mstari. Mstari 28. Nami nitapeleka mavu mbele yako, watakaomfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Yeyote atakayegoma, yeyote atakayekuja kusema anataka kuharibu, kuna nguvu ya Mungu inaitwa mavu. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna nyuki wa kiroho. Kwenye ulimwengu wa roho kuna marungu ya kiroho. Kwenye ulimwengu wa roho kuna mijegeja ya kiroho. Kwenye ulimwengu wa roho kuna K47 ya kiroho. Sasa wewe ni unataka silaha gani wapige na Wahivi na Wahiti? Chagua. Mimi nitawekea nyuki. Yaani atakayetaka kuharibu kuzaa kwa Reality Dodoma, atakayetaka kusimama kwenda kinyume na nguvu ya Mungu hapa Dodoma, nitachukua nasema tu Mungu, wale nyuki wanaong'ata mtu atoke manundu, ndio ninawaactivate katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Wakang'atwe. Wakang'atwe. Kwa sababu wameingilia anga lisilokuwa lao. Wanaingia kwenye vita, wanashindwa kujua ulinzi wangu ni ulinzi wa Mungu, na kuna mamlaka Mungu ameweka ndani yangu ya kutengeneza silaha yoyote ya kiroho na kuiachilia juu yao. Ndio maana nasema usicheze na mtu mwenye neema. Usicheze na mtu anajua ulimwengu wa roho. Akisema natengeneza gobole la moto na kurushia, ndugu yangu utadondoka. Ukitaka kujua kamuuliza Daudi na Goliath. Goliath hakuamini, alipigwa na jiwe linalomomonyoka momonyoka. Kwa sababu yeye aliliona kama nini? Jiwe. Kwa Daudi alikuwa jiwe. Kwenye ulimwengu wa roho alikuwa jiwe. Lilikuwa tofali lenye miba miba ambalo alishindwa kulizuia nani? Goliath. Ndio maana usicheze na mtu wa kiroho. Akitamka neno lake kwako linakuwa, kwa sababu anajua siri katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa angalia, Muhivi ni nchi nzima, wanafukuzwaje na nyuki? Ni kitu ambacho kingine nini? Akilini. Nyuki wanafukuza watu kwenye nchi. Si wajifungie nyumbani tu, wavizibe madirisha yote, nyuki hawezi kuingia. Means nyuki walikuwa kila sehemu ya Muhivi. Ukimjua tu wewe ni Muhivi ana nyuki. Ukijua kwamba wewe ni Mhiti una nyuki. Yaani nyuki hawapo kwa sababu ya mazingira. Nyuki wapo kwa sababu ya jina la mtu. Ukiwa ni Muhivi, nyuki wanatoka ndani yako wanaanza kukung'ata. Kwa hiyo hata ungemweka kwenye chumba yuko peke yake, bado nyuki wangetokea tu. Kwa sababu ni nani? Ni Mhivi. Na hawamng'ati mtu mwingine, wanamng'ata Mhivi, wanamng'ata Mkanani, wanamng'ata Mhiti. Wengine ambao sio Wahiti, sio Wahivi, sio Wakanani hawang'atwi. Kwa sababu hawana madhara na mimba ambayo mtoto wa Mungu amefanya nini? Ameibeba. Rafiki wako wa karibu katika marafiki wawili, mwenye nia mbaya na wewe atang'atwa na nyuki, mwenye nia nzuri na wewe hatong'atwa na nyuki. Katika mashemeji zako watatu, wawili wenye nia mbaya na wewe kitu chako kisitokee, watang'atwa na mavu, na yule mmoja ambaye anakuombea mema, yeye hatong'atwa. Kwa hiyo siri wasing'atwe, hakuna siri nyingine, waisapoti mimba yako iweze kunini? Kuzaliwa. Wakienda kinyume na mimba yako kuanzia leo, kuna mavu inamtafuta Muhiti, inang'ata. Inatafuta Muhivi, inang'ata. Inamtafuta Myebusi, inang'ata. Hatuwaogopi watu kwa sababu wanatuambia wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa wachawi. Waite, wasogee karibu yako, waone mimba inavyokuwa. Mimba ya Mariam Mungu hakutaka kuificha ndani. Alitaka kila mtu anini? Aione. Hakuficha masikio ya Mariam asisikie. Alitaka asikie maneno yote ili muujiza utengenezeke. Ilifika muda Mariam haogopi tena na ile mimba. Akiambiwa amezini sawa. Akiambiwa ni muhuni sawa. Siri anaijua yeye na nani? Na Mungu wake. Usitafute kuwafurahisha watu kwa mimba ambayo unaenda kuzibeba. Hawatakusaidia chochote, ila wanaweza kusababisha ukaitoa hiyo mimba. Kwa hiyo kuwa makini kuanzia leo hii nguvu ambayo tutakaondoka nayo. Masikio yako yasikie, lakini yachuje. Kipi kiingie, kipi kisiingie. Wakisema unakwenda kupotea, waambie kweli nimepotea na ninazidi kupotea. Wakisema hafai, waambie kweli hafai, nitamsababisha hafai. Wakisema wewe ni mbaya, waambie ni kweli, lakini Yesu ananibadilisha. Kuwa na majibu ya kila maswali yao, kwa sababu kilinde Kilichopo wapi? Ndani yako. Wanadamu ni rahisi kuharibu kwa maneno. Nilisema jana, Elizabeth aliposikia salamu ya Mariam, kitoto kika nini? Kikacheza. Kumbe kuna maneno mengine utayasikia, kitoto kisicheze, kitoto kikafa. Linda kitoto chako kuanzia leo kisife. Linda kitoto chako kiendelee kucheza. Ukirudi kwenye Luka mstari wa 31 mpaka 34, Mariamu akasema hivi, jambo hili litawezekanaje? Napenda pale. Mariamu akamsikiliza, nitachukua mimba. Alafu nitafanya nini? Nitazaa. Hata unasema sasa baba umeongea vyote. Hii nguvu itawezekanaje? Umepata hapo?
Mstari wa 34. Mariam akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume?
Naye unasema itakuwaje neno hili wakati sina hizi nguvu? Hakuna kitu alinifurahisha Mariam kama hicho. Kasikiliza we. Mariam akajipiga picha. Kuna process. Sasa mimi inabidi Yusufu, tunabidi tufunge nini? Ndoa. Tukamilishe mchakato wa uchumba. Huyu jamaa anioe. Alafu akinioa twende honeymoon. Alafu baada ya honeymoon ndo tuangalie, je, ni siku sahihi ya kupata ujauzito ama mbona naongea mwenyewe jamani? Hata nyinyi wa mbele jamani, wa mama kweli na mna watoto hamnitaki hata kunisupport. Ninaongea mwenyewe, si yako kwenye Biblia haya. Mariam neno lake limeficha detail kwa malaika kwamba kuna mchakato malaika ili hivi vitu vifanye nini? Vitokee. Yaani sio kitu cha dakika moja. Sasa itawezekanaje? Alafu siku anaongea hivyo, anaambia Yusufu hajamalizia mahali, anadaiwa kwetu. Inatakiwa nini? Amalize. Alafu Yusufu sasa hivi amesafiri. Inawezekana yuko Tanzania, ameenda kupeleka dagaa. Hadi arudi Yusufu ni mwakani, sio mwaka huu. Hili jambo litawezekanaje? Yusufu yuko hapa. Mstari wa 35 anasemaje?
Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Sikiliza. Anamwambia achana na habari za nani? Za Yusufu. Hebu achana na hizo story za mabesti wako. Achana na story za connection. Achana na story mimi sina elimu. Achana na story sina experience. Achana na story za Yusufu ambaye unamtegemea ndo alete matokeo. Sikiliza, Roho Mtakatifu hahitaji support ya mtu yoyote. Hufanya jambo kwa majira yake na wakati wake. Haendeshwi na mitazamo ya watu, anaendeshwa na neno la Mungu juu yako. Ndio maana nasema hivi, leo huna mtaji hata milioni 10. Kwa sababu ya nguvu ya leo, mwakani inawezekana mwezi wa pili ukawa na mtaji wa milioni 100. Usijiulize imekuwaje. Roho Mtakatifu wa leo tutakayemwachia atashuka na kukaa juu yako. Sikiza, wakati Mungu anataka kuumba, Roho alikuja akajiposition kwenye vilindi vya maji. Kulikuwa kuna giza, kulikuwa kuna utupu, kulikuwa mazingira hayasapoti kitu kutokea. Mungu alichokifanya alimwachilia kwanza nani? Roho Mtakatifu. Alafu Roho Mtakatifu akajiposition katikati ya giza, katikati ya utupu, katikati ambapo hakueleweki. Alafu akaanza kubadilisha matokeo kwa neno lililokuwa linafanya nini? Linaachiliwa. Roho Mtakatifu wa leo atakapokuja juu yako, wewe usitake kuyaangalia mazingira yako, usitake kuangalia utupu wako, usitake kuangalia mambo hayajakaa sawa. Muache yeye ndiye atakayekuwa anafanya nini? Anafanya. Kuna vitu vile hapo vimeongelewa. Nisome tena.
Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, Na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Sikiza, kuna Roho Mtakatifu kuja juu ya Mariam, lakini nguvu haitoki kwa Roho Mtakatifu. Sio kama mnaelewa. Roho Mtakatifu atakuja kujiposition juu ya Mariam. Labda mimi bibi yangu aiongee hivyo. Ngoja nitafute mimi. Anasema hivi. Roho Mtakatifu atakujia juu yako. Kitu cha kwanza, Roho Mtakatifu kuja juu ya Mariam. Hiko ni kitu cha nini? Cha kwanza. Kitu cha pili, nguvu za Mungu zitakufunika kama kivuli. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio nguvu ya Mungu. Hello? Kwa sababu ingekuwa ni nguvu ya Mungu, Mungu asingesema nguvu zangu wakati kuna Roho Mtakatifu. Alafu anasema zitakufunika kama kivuli. Maana yake wakati anaongea hivi Mungu, inawezekana hakumwambia lini, kama ni saa hiyo hiyo au kesho au baadaye. Maana yake Mariam aliendelea na shughuli zake kama kawaida, ila wakati anaendelea na shughuli zake akikiona kivuli, ajue nguvu za Mungu zimefanya kazi sasa hivi. Hata kama ni usiku amelala, Mariam atakiona nini? Kivuli. Hata kama Mariam atakuwa anafua na wenzake, wenzake wote wanaweza wasikione kivuli, ila Mariam atakiona kivuli. Kivuli kwa Mariam sio kwamba unachomwa na jua. Kivuli kwa Mariam ni kwamba Roho Mtakatifu yuko juu yako na nguvu za Mungu zimekufunika, kuna kitu kinatendeka. Inawezekana Mariam anatembea barabarani, alafu kivuli kikaja kweli kikawafunika watu wote, lakini kwa sababu hawana neno la Mungu, kivuli kwa wengine kitawazuia na jua, lakini kwa Mariam hakitamzuia na jua. Kwa Mariam ni ishara nguvu za Mungu zinashuka ndani yake. Mariam anaweza akawa anaendesha gari, lakini ghafla jua ni kali, alafu gari lake tu limefunikwa na kivuli. Kwa Mariam sio kwamba je gari linafunikwa na kivuli. Kwa Mariam ni ishara kwamba Mungu kuna kitu anakiachilia kwenye maisha yangu. Kuna ishara zitaanza kutokea kwako. Kwa wengine zitakuwa ni ishara za kawaida. Kwako utajua Mungu anaanza kufanya jambo jipya ndani yangu. Ukianza kuona bosi wako alikuwa akusalimii, baada ya leo bosi wako anaanza kusalimia, jua ni kivuli kimeshuka juu yako. Ukiona ulikuwa usafiri, ghafla utaanza kupata safari, jua kwamba ni ishara kivuli kimekuja juu yako. Ukianza kuona ulikuwa hutumiwi hela, lakini sasa hivi unaanza kutumiwa 10,000, 2,000, 20,000, usiseme ndogo, jua ni ishara ya Mungu anaanza kufanya kazi ndani yako. Usikidharau kivuli, kwa sababu Mungu hutenda kazi pamoja na wale wote wampendao. Biblia inasema hivi, Roho Mtakatifu akaja akatulia, alafu nguvu zake zikaja zikamfunika. Why Mungu anaachilia nguvu zake? Why Mungu anaachilia Roho Mtakatifu wake? Sikiza, mimba ya Yesu haikuwa mimba ya mwanadamu, ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Ndio maana alipoenda kwa Elizabeth alitoka ndani ya Mariam akaingia kwa nani? Sio kila mimba ni Roho Mtakatifu, si ndio? Wamama wajawazito wangekuwa wanatujaza mimba nani Roho Mtakatifu kila siku, si ndio? Ingekuwa tunataka kujaza Roho Mtakatifu hapa, mama mjamzito anakuja, kwa sababu si Mariam ilitokea, akitushika tu mkono akisema au salamu, unajaza Roho Mtakatifu, salamu. Kumbe sio kila mimba ni Roho Mtakatifu. Manake kwa Mariam haikuwa mimba, ilikuwa ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa maana Mungu ana nafsi tatu: Baba, Mwana. Nieleze, nisikize kwa makini. Biblia anasema naye akafanyika mwili akakaa kwetu, si ndio? Tukauona utukufu wa nani? Wa Mungu. Manake Mungu katika nafsi ya roho ikaja ikatulia, ila nafsi ya roho inatakiwa iingie ndani ya mtu ili ianze kujitengeneza kama nani? Kama mwanadamu. Tunaamini Yesu ni Roho Mtakatifu, si ndio? Na tunaamini Roho Mtakatifu ni Baba katika nafsi ya Mwana, katika nafsi ya Roho, katika nafsi ya nani? Ya Baba. Tunaamini hivyo. Tunaamini hivyo. Kwa hiyo aliyekuja akakaa juu ya Mariam ni Roho. Roho anasubiri maelekezo, si ndio?
Ili aweze kukaa na kuwa mtu. Manake roho inaweza ikachukua fomu yoyote. Hello? Roho inaweza ikawa paka. Roho inaweza ikawa farasi. Roho inaweza ikachukua mwili wa mwanadamu. Si watu wanasemaga tumekutana na majini? Si ndio? Mtu anasema nilikuwa kwenye basi nimekaa na jini. Kumbe yule alikuwa jini. Baada ya muda akatoweka. Amebeba nini? Ni roho iliyobeba mwili. Sodoma na Gomora, wale malaika walikuwa watu. Walikuwa ni roho iliyovaa nini? Mwili. Ndio maana wakawaona wakawatamani malaika wa Mungu. Manake ni roho iliyobeba nini? Mwili. Unakumbuka Balaam na yule punda? Yule punda akaanza kuongea. Manake ni roho ilikuwa kwenye mwili wa nani? Wa punda. Manake roho inaweza ikabeba fomu yoyote duniani. Ndio maana Mungu anasema msiponitumikia nyinyi, msiponisifu nyinyi, mawe yatanisifu. Yaani kuna siku hili tofali tutaanza kulisikia linatoa sauti. Kwa sababu gani? Roho itaingia ndani ya tofali, alafu ndani ya tofali sauti zitaanza kufanya nini? Kutokea. Kwa sababu roho inaweza ikavaa kitu chochote. Hata hii speaker. Roho inaweza ikaingia ndani ya speaker, alafu speaker ikaanza kutembea na kuongea. Ndio maana watu wanaweza kusababisha maji yawe nguvu ya Mungu. Wanaachilia roho kwenye nini? Kwenye maji, kwenye mafuta, kwenye chochote. Sasa roho inatakiwa iingie ndani ya Mariam ili mtoto aanze kutengenezeka. Lakini haiwezi kuingia bila kusikia neno. Ndio maana Biblia inasema hivi, alipokaa nguvu ya Mungu ikaja kwa Mariam ikamfunika. Manake na roho iliyokuwa kwa Mariam ikafunikwa. Alafu nguvu ya Mungu kilichokifanya ikaanza kupush ile roho ianze kuingia ndani ya Mariam. Ikaanza kutoka juu ya Mariam. Kwa sababu ya nguvu ya Mungu, roho ikapushiwa kutoka sio juu ya Mariam iingie ndani ya Mariam. Manake kama roho ingefika yenyewe na hakuna nguvu ya kusababisha ingie, roho isingeweza kufanya chochote. Manake ilihitajika nguvu ya Mungu kuisababisha roho iweze kuzama ndani ya Mariam na aanze kupata matokeo. Leo sio roho tu itakaa juu yako. Leo nguvu ya Mungu itasukuma hiyo roho iingie ndani yako ili uanze kuwa na nguvu ya kuzaa vitu ambavyo unatakiwa kuzaa. Ilipoingia ndani ya Mariam, yenyewe ikaanza kujitengeneza, ikajiposition. Mwezi wa kwanza ikaanza kukua. Ilipofika mwezi wa 9, mtoto Yesu akazaliwa. Sio kwa njia ya mwanadamu, ila roho ikabeba mwili, ikazaliwa kama mwili, lakini sio mwili, ni roho ya Mungu. Sasa kuna fomu nyingi za roho ya Mungu kuingia kwa watu. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inasema hivi, nao walipokaa katika kile chumba, ukaja kama uvumi wa upepo. Wakati kwa Mariam haukuja kama nini? Uvumi. Ulikuja kama nini? Kivuli. Ndio maana usimklee Mungu kwetu sisi ili tujazwe Roho Mtakatifu, ama tuseme nguvu za Mungu lazima tuseme kwa jina la Yesu. Kwako wewe Mungu ametumia jina la Yesu. Kwa mwingine inawezekana asitumie jina, akanyosha tu mkono na nguvu zikatokea. Kila mtu ana staili yake. Staili ya kanisa lako usisababishe ndio ikawa staili ya dunia nzima. Kwenu nyinyi mnaamini katika hilo, amini katika hilo. Ukimwambia Mariamu kuna ujazo wa Roho Mtakatifu kwa njia ya upepo, anaweza akakukatalia. Kwa sababu yeye kwake alijazwa kwa njia nini? Kivuli. Ukienda kwa Elizabeth kumwambia kwamba kuna kivuli sio sauti, atakukatalia. Kwa sababu yeye alijazwa kwa njia nini? Ya sauti. Ukienda kwa wanafunzi ukamwambia kuna sauti, kuna kivuli, watakukatalia kwa sababu wao walijazwa kwa njia nini? Ya upepo. Uf, wakajazwa wote. Mwingine sauti, mwingine kivuli, mwingine mkono. Leo kila mtu atapokea nguvu ya kwake kutokana na staili yake. Ukimwona mtu anacheka, usiseme he, huu uongo, hakuna Roho Mtakatifu anaweza kumwingia mtu kwa kucheka, muache. Ukimwona mtu analia, usiseme Roho Mtakatifu hawezi kuingia kwa mtu analia, muache. Kila mtu ana staili yake ya leo kujazwa na nguvu ambazo Mungu ataziachilia jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema leo sio Christmas kama Christmas nyingine. Leo tunaondoka na nguvu ya kuzaa ndani yetu. Nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nirejeshe.
Furaha ya wokovu
Bwana, nafsi yangu
ya kutamani,
nijaze, nijaze Roho Mtakatifu, niweke, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Bwana, nafsi yangu ya kutama, nijaze, nijaze Roho Mtakatifu, niweke, nirejeshe furaha. Bwana, nafsi yangu,
Worship him, worship him.
nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu kama ayala,
kama ayala,
yeah. E Bwana, nafsi yangu tena, nafsi yangu ya kutamani,
nafsi yangu ya kutamani,
na roho yangu,
roho yangu yaona kiu,
yeah. Kama ayala,
kama ayala atamanivyo maji ya
yeah, nafsi yangu yeah, nijaze, niweke, yeah, nirejeshe furaha. Shatayamana. Yeah, nafsi yangu Bwana nijaze,
nijaze Roho Mtakatifu,
niweke
karibu nawe.
Oh Bwana nirejeshe yeah. Nina kiu nawe, sina mwingine wa kunitosheleza. Nina njaa nawe,
You just worship.
sina mwingine wa kunishibisha.
Kuna kitu kinashuka ndani yako. As you worship, as you worship,
Nijaze, nijaze, nijaze Roho wako.
Nijaze nguvu zako, nijaze. E Bwana, E Bwana, nijaze Roho nijaze. Yeah. Nijaze nguvu zako, nijaze, nijaze, nijaze Roho nijaze, nijaze, nijaze.
Nyosha mikono yako juu. Kuna watu Mungu asipowajaza hii nguvu leo, kilichotokea mwaka huu ndicho ambacho kitatokea mwakani. Kuna watu msipojazwa hizi nguvu ya kusababisha vitu vitokee leo, leo Yesu anapozaliwa, leo tunapokumbuka ulivyopitia mwaka huu ndivyo ambavyo vitapitia mwakani. Lakini kwa sababu Mungu ameliachilia ili neno na ameachilia ibada leo, leo tarehe 25, kuna nguvu ambayo inatakiwa ingie ndani yako. Kuna nguvu ambayo unatakiwa utembee nayo leo. Na hiyo nguvu itaanza kukutofautisha kwenye maeneo yako. Hiyo nguvu itaanza kukutofautisha kwenye ofisi yako. Hiyo nguvu itaanza kukutofautisha kwa majirani zako. Hiyo nguvu itaanza kukutofautisha kwenye kazi unayoifanya. Kwa sababu hiyo nguvu ndio itakayosababisha Yesu aweze kuzaliwa kwako. Hiyo nguvu ndio itakayosababisha wote waliokuzunguka, yeyote mwenye nguvu yoyote kinyume na nguvu ya Mungu, yeyote atakayekwenda kinyume na wewe, hiyo nguvu iweze kukutetea. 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 Hiyo nguvu iweze kutembea na wewe. Hiyo nguvu iweze kushindana na yeyote anayeshindana na wewe. Hiyo nguvu ikupe access. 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 Hiyo nguvu ikutofautishe. Hiyo nguvu ikutofautishe kama ambavyo ilitanda. Kama ambavyo ilitanda kwa Mariam. Kama ambavyo ilitanda kwa Mariam. Na kuna kitu kikaingia ndani yake. Baba! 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 Zile ndoa zinazotakiwa kuzaliwa, zile ndoa zinazotakiwa kuzaliwa, wale ambao wamekaa kwenye uchumba kwa muda mrefu, wale ambao wamekaa miaka na miaka, hakuna kinachotakiwa kutokea, hakuna ambacho kinazaliwa, kwa sababu kuna nguvu inazuia, kuna nguvu imeweka restriction. Leo, leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, hizo mimba zianze kutengenezeka sasa. Hizo mimba za ndoa, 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 hizo mimba za ndoa. Yeah! Hii sauti inapopita, hii sauti inapopita, inapopita masikioni mwao, inapopita masikioni mwao, kuna kitu kinajazwa, kuna nguvu inajazwa, kuna uwezo unajazwa kwenye eneo lao la kazi, kwenye eneo lao la kazi kuna uwezo unaingia, kuna uwezo unaingia kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo kazi, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo ofisi, kuna kitu kinaingia ndani yao, kuna kitu kinaingia ndani yao. Huyo mtoto anaingia, Huyo mtoto anaingia. Wanaotakiwa kujenga nyumba zao, wanaotakiwa kuhamia kwenye nyumba zao mwaka 2024, mwaka 2024, huyo mtoto wa nyumba, huyo mtoto wa nyumba, huyo mtoto wa mashamba, huyo mtoto wa biashara anaingia, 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 anaingia. Huyo mtoto, huyo mtoto, ongezeko kwenye biashara zao, ongezeko kwenye kazi zao, ongezeko, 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 ongezeko. Hiyo furaha kwenye hiyo ndoa, hiyo amani kwenye hiyo ndoa. Huyo mtoto anazaliwa, huyo mtoto anazaliwa, huyo mtoto anazaliwa, anazaliwa sasa, anazaliwa sasa, anazaliwa sasa, anazaliwa sasa. Huo uvumi kama upepo, huo uvumi kama upepo. Huo uvumi, huo uvumi, huo uvumi, huo uvumi. Niyo nguvu inapita, niyo nguvu inaingia ndani yao. Hii Christmas ikawe kumbusho, hii Christmas ikawe kumbusho, kwa sababu ya hiyo nguvu, kwa sababu ya hiyo nguvu. Pokea hiyo nguvu sasa, pokea hiyo nguvu sasa. Ekotaya kotaya ekotaraba kayanda rema mama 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 masha ekote ya mama mamanda edaraba baba baba basha ekomayima ni amanda edaraba la dayamasha diama ekoya mama mandura balida elashana ya masete rabadoya ebokoya bakanda ya mandaya elashida ya makoya badia la mama mama ndia manaya mama mama ndia mama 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 elebushe dia mako rabadi rabadiadaso eleshene ya maka lebose diko ekenira badiza radia eleshanaya eleshanaya ayama koyama nia manaya eleshadi rabadiba diabada. Vile vitu vilivyofichwa, vile vitu vilivyofichwa sirini vianze kutokea sasa. Vile vitu vilivyochimbiwa sirini, vile vitu vilivyochimbiwa sirini vianze kutoka sasa. Oh! Wale wakuu, wale wakuu, wale wakuu kwa mwaka 2024, wale wakuu waliokusudiwa, wale wakuu waliokusudiwa wakae sehemu za wakuu, wakae meza za wakuu. Hao wakuu, hao wakuu walipofichwa achiliwe, walipofichwa achilie. Hii nguvu iwapeleke, hii nguvu iwapeleke wale wakuu, wakuu, wakuu waliokusudiwa, waliokusudiwa. Hey, hey. Hiyo nguvu ya ukuu ndani yao, hiyo nguvu ya ukuu ndani yao izaliwe, izaliwe, itokee, itokee. Hey. 24, 24, 24 na uona ukuu ndani yako. 24 na uona ukuu ndani yako. Kwenye eneo la biashara yako ninauona huo ukuu, ninauona ukuu. Uende na wewe, uende na wewe, uende na wewe, uende na wewe.